Umenianza.
Huyu mbaba.
Umenianza msenge.
Msipigane hapa, hebu acheni kupigana. Cheki, acheni kupigana, cheki, acha kupigana Eddie.
Nitakupiga wewe. Huyu mtu ana mdomo sana.
Cheki Eddie, Eddie, Eddie. Hello my people, niko na Alishia na niko na Eddie. Tuko hapa. Walisema wanataka kukutana na mimi, that's why tuko hapa. So sijui wanataka kukutana na mimi waniambie nini, though sijui. So Alishia, mambo? Uko poa? Eddie, ni aje?
Ah, inakuwa fresh kabisa mwanangu.
Uko poa kabisa. Shwari.
Shwari.
Mhm.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi, si ndio?
Yeah, kabisa.
Okay. So mi nimekuja hapa juu nimewaita hapa juu mnataka kukutana na mimi, nikamwambia mkuje tukutane hapa, sio?
Kweli.
Mm. Mimi ndio huyu, sijui mtaka kuniambia nini.
Si Eddie aseme tu. Juu mimi haki bag za Mike zimepotea na sijui ziko wapi.
Kwa sure, for real, for real.
Wallahi billahi sijui.
Eddie, ni kweli?
Mm. Ni ukweli begi limepotea na sijui limeenda vipi.
Na si wewe ulisema for the last, kwa hiyo video ulisema
Mm. Mm.
uliziona, uliona kabisa.
E, zimekuwepo.
Sasa zimeenda kwani maisha ngapi?
Tunaishi wawili, mi na mke wangu.
So kwani
Kwa hivyo mi sielewi zimeenda vipi.
zimepotea potea aje Alishia?
Mimi hata sijui.
Mi hata
Uko sure ama ni jokes ndio unanipigia hapa, ni jokes zimepotea?
Hapana. Sasa nikuulizaje Mejja, hizo bag zimekuwa?
Kwa nini Mike aliulizia alafu ndo zimepotea sahi? Mbona hazikupotea kitambo?
Si ndio hata mi nashangaa kitu. Hizo bag zimekuanga kwa nyumba vizuri tu after tu kuuliza.
Uongo. Uongo.
hazipo mwanangu, kiukweli hakuna begi.
Hazipo na for the last tulikuwa na nyinyi mlisema mmeiona, si ndio?
Zilikuwa.
Ah ah.
Zipo, hakuna begi, hamna begi alipo.
Semeni mna joke. Eddie ulisema aje?
Tumeangalia, zilikuwa chumbani kiukweli, niliziona, lakini sasa inafika kipindi Alishia ananiambia haoni, na kiukweli nikiangalia pia zipo, tumeangalia hakuna begi.
So sasa nitawasaidia aje? Hapo itabidi tumepigia Mike simu.
Hapana, usipigie Mike simu.
Eh? Tampigia simu akuje mwambie zimepotea.
Ah, mi naona upigie daktari.
Mm-mm.
Daktari ndo atasema penye bag.
Wacha tupigie Mike simu.
Mike ataleta vurugu hapa Mejja, na unajua tu ni vitu zake, lakini usituanza mtu.
Sasa ndio vitu zake, mnafaa mpatie vitu zake. Kuna vitu za yule ule mke wake zilikuwa ndani. Hata unajua vizuri.
Hata uzuri zikipotea hivyo na yeye si namdai vitu zangu.
Ya yule mke wake unajua huyu ni different na Mike.
Sauti yake. Bila mi kumsafirisha alikuwa anapata huyu.
Hata by the mke wake aliniambia ndio vitu zimemweka, inafaa kuwa amerudi.
Hiyo ni hao
Na alikuwa amekuja sijui kufanya investment gani huko Kenya ndo atoke arudi Australia.
Usiambie Mike. Mimi naona ungepigia daktari simu at least.
Sasa nyinyi mnadanganya.
Sasa wewe ndio unajua twende na wewe kwa nyumba utafute kila mahali.
Hakuna begi, hamna, hatudanganyi.
Mnadanganya. Juu hata ikakaa ni nyinyi so mnaishi aje wawili afu kitu ipotee? Guys, ama nadanganya, watu wanaishi wawili afu kitu ipotee.
Tunaishi wawili, sikatai, lakini hakuna begi sasa, hakuna begi.
Ehe. Sasa limeenda wapi begi la wenyewe? Hapo itabidi niite Mike kumwambia haiko. Si ndio Alishia?
Waite Mike kama wafanyaje?
Mbona kama Eddie ama ni ulichukua hizo bag?
Nilichukua vipi jamani? Mbona ushaanza kuwa mpuzi?
Wewe ulichukua hizo bag. Mimi Mejja, mimi naona daktari
Umeanza kuwa mpuzi wewe.
Sasa mmeanza kulaumiana.
Daktari akuje.
Daktari afanye nini tena?
Daktari, mbona hutaki daktari akuje? We, daktari atakuja.
Simkaribishi mtu hapa mimi.
Mejja, kitu yenye iko daktari akuja aseme penye bag.
Simkaribishi daktari kwangu. Hakuna daktari anayekuja hapa.
Ni sawa, daktari kuja atakuja, lakini lazima tu inform Mike, tumwambie vitu zake haziko.
We kwanza nakushuku, labda ni mimba yako inakutuma kucheza kamari huko ukabeba begi.
Mimba. Kwani mimi mwenyewe nilijiwekea mimba ama ni uliniwekea?
Unacheza kamari.
Anacheza kamari mtoto
Wewe ndio ulichukua bag za wenyewe.
Unaenda kucheza bagi na kamari wewe.
mtoto wewe wacha unacheza kamari
Ni huyu.
Haya, unacheza kamari?
ukabeba begi.
Kamari gani, kamari gani?
Enda uangalie huko ulikocheza
Unacheza kamari?
Hiyo Kiswahili chako wewe mwanangu, nakwambia hivi.
unacheza kamari. Mshenzi ama umeunda njama na huyo Mike wako.
Mike mgani? Mike nitaunda na we.
Ati mwanangu.
Ushampatia begi lake. Sasa tunaishi wawili itakuwaje?
Kwani amekuwa mwanako tena?
Mm.
Utapeana.
Amekuwa mwanako?
Mi roho yangu inaniambia ni huyu.
Amekuwa mwanako?
Wewe ni mwanangu.
Anajichanganya,
Mwanako?
Mwanangu
anamtambua Mike sana kuniliko.
Anamtambua Mike? Ama ndio ulipelekea Mike vitu zake.
wapi?
Hakuna daktari anakuja hapa wewe.
Itabidi tumpigie Mike tumsikie anasema aje.
Sawa, haina shida, lakini mi nashuku mtu tu, nashuku mtu mmoja.
Daktari haingii kwangu, nimesema hivyo, hakuna.
Mhm.
Hiyo nyumba tunakaa watu wawili, mimi na yeye.
Mhm. Kuna mtu alikuja? Sharon alikuja?
Nani alikuja?
Mi nashuku amechukua either iko kwa Sharon ama kuna mchepuko mwingine amepeleka hizo vitu.
Angalia mchepuko tena jamani. We muulize Mike, umuulize begi limeenda wapi.
Mike mgani?
Mmeunda njama mchukue, mmeunda njama mchukue begi.
Mike tunaishi na Mike kwa nyumba.
Mi sijachukua begi.
Haya, hicho Kiswahili utakiongelelea huko.
Kwangu hapaingii daktari yoyote.
Sasa Alishia, nyinyi mnataka kusaidiana aje?
Hakuna mgonjwa hapa ndani.
Mnaishi wawili, begi mmepoteza, mnataka kusaidiwa aje?
Sitaki daktari.
Na unataka Mike akuje kusaidia
Daktari
Sitaki.
vitu zako. Sasa unasema unataka
Siwezi kubali,
daktari akuje.
daktari akuje.
Mimi naona daktari
siwezi kubali.
Bag si mnaishi wawili kwa nyumba.
sasa kama Eddie anakataa.
Kwanza hizi nuksi zote wewe ndio umesababisha.
Mtoto atatoka kwa tumbo achukue bag aende acheze kamari.
Si amesema ati mtoto anakutoka asubuhi kwenda kucheza
Angalia,
Aenda mtoto atacheza aje kamari na ndani ya
kamari. Kucheza kamari na bag.
angalia hizi nuksi zote wewe ndio umeleta. Kama sio kubeba hilo begi kuleta kwetu, hakungekuwa na shida. Mbona ukabeba?
Wewe umeiba ya kazi gani?
Wewe ndio mwizi, unabeba vitu za watu ukileta humu ndani.
Umeiba ya kazi gani?
Stori zenu za uongo Eddie, walai.
Mi nashuku kuna kipindi ulikuwa unaongea na Mike na huo ndo wakati ambapo kuna wakati wamekuwa wakiongea na Mike kabisa,
Wakati upi?
Eh.
eh?
Kwa zile text alikuwa anatuma Mike akataa kumregeshea.
Zile jumbe ulizosoma zile walikuwa wanaongea, alafu
Meja wewe uliona hizo text. Kuna yenye Mike alireply.
Hakuregesha, hakuna yenye alirudisha.
Uliona?
Niliona.
Eddie hizo bag. Na nilikwambia sanitize simu ya huyu mbaba huku iangalie vizuri. Kama ziko kwa Sharon ziko kwa mchepuko.
mbaba tena, mbaba unaniita mbaba?
Wewe ni mbaba, wewe ni mama.
Unajua umenianza tena, umenianza sio?
Wewe ni mama. Eh, hebu funga mdomo.
Umenianza, umenianza wewe
Huyu mbaba
Msipigane hapa, hebu acheni kupigana.
msenge, nitakupiga wewe.
Cheki, acheni kupigana, cheki, acha kupigana Eddie.
Huyu mtu ana mdomo sana.
Cheki Eddie, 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 acha kupigana.
Mke gani huyu? Mi wewe nitakupa talaka very soon.
Acha kupigana. Keti. Ah ah, mwache Eddie. Acha hizo. Keti.
na si unipe uoe Sharon
Keti Eddie.
Wewe unampa talaka,
uangalie.
Hebu keti.
We,
una mdomo sana.
Tebu keti.
mdomo ni wewe. Na si ulichukua. Wewe ndio umeiba hizo bag.
Nyuni we ni nyuni, nyuni wewe, nyuni.
Wewe ndio umeiba. Na zikipatikana utoke uende kwa wanawake wako.
Tebu keti ke nani? Tebu keti.
Huyu ndege anaropokwa sana.
Tebu keti chini.
We hatuishi zizi moja, nakwambia
Ah,
Tebu keti chini Eddie.
hatuishi pamoja wewe.
Hebu keti chini. Mbona umekuwa mkali Eddie by the way?
amekuwaje mkali? Kama si yeye amechukua Meja, mbona anakuwa mkali?
Mbona umekuwa mkali?
Mi sipendi mtoto wa kike kunikosea heshima,
Mbona unakuwa mkali Eddie? Sawa, hata kukosea heshima keti
Ni yeye tu.
sipendi.
chini. Hata kukosea heshima.
Kuongezea ni mke wangu, unanielewa?
Sawa, keti chini, naelewa.
Mke mgani? We, kana
Keti chini tuongee.
Wewe wacha
michepuko zako.
Ah, cheki Eddie, acha kaa chini tuongee.
unanyoshea vidole kama nani?
Keti chini tuongee. Wewe punguza mdomo na wewe.
Unanijua wewe msenge,
Punguza mbona wewe huwezi ambia mwanaume mwenzako apunguze mdomo?
kumbe wewe mpuzi kiasi hiki.
Eddie keti chini.
Sidhani kama tutaendelea kuzungumza.
Usi ni mke wako na una ujauzito wako. Tena mwenyewe ulisema umemtunga
Nisikupate hapa, unanielewa? Nisikupate
Utakuja.
mwenyewe Eddie ulisema umemtunga mimba mwenyewe.
We, wacha daktari akuje we.
msenge, shoga mzee wewe, msenge.
Haya.
We, kwenda huko.
Eddie.
Na hizo mbuzi, hizo
Macho kama ya mamba msenge,
Mbona umekasirika hivyo
mandevu zako wewe.
sitambui.
Eddie? Mbona umekasirika hivyo sana? Na mbona unatoka?
Achaneni na mimi, kwenda huko
Anakuwa mkali na yeye ndio ameiba bag za wenyewe. Utazirudisha.
Mbona unatoka Eddie?
shoga wewe, ajuza.
Utarudisha. Msenge wewe.
Ajuza tena msenge. Msenge inamaanisha nini Alishia?
Mbuzi baba.
Wewe ni mbuzi baba.
Si amesema hivi.
Eh. Noma.
Sasa unanisaidia je Levi?
Mimi siwezi kusaidia, sasa wewe nikusaidia aje vitu za Mike umepoteza.
Mimi usiibe.
Mbona nipigie Mike akiwa hapa?
Ungepigia tu daktari.
Ngoja nipigie Mike. Wewe mambo yako ni ngumu.
Mike atanibomoa aje. Mike ataniua nije.
Mambo yako ni ngumu.
Sasa huyu mwanaume lakini ni Eddie ameiba hizo vitu.
Wewe unajua kama ni Eddie, si mnaishi wawili kama wewe maybe urudishia Mike.
Ni Eddie, mbona hataki daktari?
Wewe maybe urudishia Mike.
Daktari.
Wewe utafute penye uliweka vitu za wenyewe.
Sasa unafanya?
Napigia Mike.
Sema hiki akikuja hapa utamwambia aje?
Kuja asikie mambo unasema. Mimi sijui kama kweli.
Mejja unajua tu venye Mike.
Then after nikupigia Mike nitapigia daktari sasa.
Si unajuanga venye Mike ako.
Nisikie daktari atasema nani ndako nayo.
The door and knock.
Lazima nimpigie.
If any man hear my voice and open the door.
To copy this
Si ndio ringtone yake?
Sasa mimi najua.
tune, dial 11.
Si alikuwa mtu wako?
Hello.
Alikuwa mtu wa
Niaje Mike?
Niko poa, niambie.
Uko poa? Kwani uko wapi kwa makelele hivyo?
Niko kwa shughuli fulani hapa hivi napitia, kuna there are some kids are just playing around here. Yeah. So kuna nini?
Oh, so kuna shida fulani.
Yeah.
Kuna shida fulani imetokea
Wow, shida gani? So hiyo shida inanihusu kiaje?
inakuhusu.
Okay, you do this. You just pin location. I think I'm done with my today's errands. Just pin location, I'll join you. Unielezee juu sipendi kuongea kwa simu, naelewa.
Okay, tusikie kwanza nikuambie. Sikie kwanza nikuambie kitu imesikia. Nimekuwa na Eddie na nikakuwa na Alishia.
Okay, just yes, okay, you just pin location.
Wamekuja huku,
Just pin the location.
wamekuwa huku wakasema vitu zako zimepotea. Bag.
Vitu zangu zinapotea aje? How?
Bag anasema imepotea.
Wait, wait, wait. Are they still there?
So sijui itakuwa aje.
Hello? Just pin the location.
Okay, sawa.
Yes.
Okay.
Okay.
Amesema tu pin location.
Pili tu, si unapenda kunichapa.
Mimi sipendi. So okay, vitu yake nitamwambia imeenda wapi?
Tungeambia daktari kwanza tuzipate ndio mwanzo.
Ilikuwa ulete vitu zake mpeane hapa na hapa, akupee zako uchukue yako.
Kwanza zangu hiyo pesa alisema sio zenye mimi tuliandikishana na yeye nikimpea.
Sio hizo?
Sio hizo.
Na si nilikwambia kuja na wazazi wako, kukataa kuja na wao, wako wapi?
Walisema watakuja. Ni venye hawana time sahi.
Kama atauliza daktari.
Saa anakuja utafanya aje? Mimi nataka niende.
Unataka uende wapi? Si umngoje, mngoje akuje.
Mimi siwezi ngoja Mike hapa. Sina nguvu ya kupigana na Mike sasa.
Lazima umngoje. Nishamalizana kupin location. Mwacha Eddie akaenda.
Na si utafute Eddie. Arudi wapigane wanaume kwa wanaume, aseme venye vitu za wenyewe ziko. Ni Eddie ameiba.
Oh, uko 100% ameiba.
Ni yeye. Jumboni hiyo time yote hizo vitu zimekanga kwa nyumba imejaa. After tu tumekuja hiyo siku, Mike akisema nimpe vitu zake anipe vitu zangu, ndio zinapotea. Mbona hiyo time yote hazijakuwa zimepotea saa hizi venye tuko na hivi. Hizo bag hapo anajua ziko na nini, ndio maana hata siku hii mwambie hizo bag ni za nani na ziko na vitu gani. After tu amejua ziko na vitu za wenyewe, ma documents za wenyewe ndio ametoroka nazo.
So guys, hata mimi nimeshindwa kitu ya kufanya na hawa. Juu hata hawaeleweki, hawaeleweki kabisa. Hamueleweki kabisa.
Sasa utanisaidia mbona utanisaidia?
Nini kama nafanya mchezo?
Mchezo gani sasa?
Au kama tunasema bag tumeongelea tu juzi tukiwa na Mike. Mbona ipotee? Kwa nini?
Na sasa simepotea time yenye nyinyi mmeongea hapo, ma documents ziko hapo ndani, labda Eddie amebeba akadhani hizo vitu zitamsaidia.
Mambo yenyu ni ngumu kabisa kabisa.
Yaani mimi nasikia, yaani hata mimi
Na by the way, how come mko mna date na Mike at the same time uko na ball? Na hata kitu walianza kuongelea kitambo kwanza tukianza the videos, ndio? Watu walianza kuongelea kitambo wakisema uko na ball.
sasa hiyo ndio imenileta hapa, story na ball ama story ya
So mimi nashangaa uko na Eddie na uko na ball, watu walianza kuona kitambo uko na Mike.
na ball. Mwenye ball si umemwona, mwenye mimba si unajua ni Eddie.
So na double date.
Na double date ni wewe. Tuongee kitu iko hapa, unanisaidia aje?
Mimi sioni vile nitakusaidia.
Pigia daktari simu at least aniambie tu. Mimi sitaki issue na Mike. Sitaki issue na Mike kabisa. Tunaona issue na Eddie, Eddie ameniletea mavitu gani sasa? Sitawahi date tena.
We, mambo zako ni ngumu. So guys, cha tukati hapo tukiongoja Mike akuje, tuone vile kutakuwa. Cha tumgoje tuone vile kutakuwa. Vile kutakuwa kutakuwa hivyo, lakini najua kutakuwa moto juu the way ameongea kutakuwa kunare sana. Wewe jipange kuchapwa.
Haina shida, nimezoea.
So, mimi siwezi kusaidia sana, nitakusaidia aje?
Hata usinisaidie.
Mbona by the way ulichukua vitu za wenyewe na ziibiwe? Hey guys, nitamuuza. Hebu